Au hofu ni kwake tu yeye mheshimiwa mbunge?
Yeah. Au hofu ni kwake tu pengine.
Asante sana kwa swali zuri sana, na huku nilijua mtakuja, huku nilijua mtafanya nini, mtakuja.
Kwa sababu yeye ameongea kwenye press yake mheshimiwa mbunge.
Ndio maana nikasema huku nilijua mtafanya nini, mtafika.
Yeah. Tutafika.
Nimeulizwa hapa, nimeongea, kuna kitu sijaongea. Hivi naweza kuongea nini ambacho sijaulizwa? Hapa sio nyumbani kwangu. Siwezi tu kuanza kuongea vitu sijaulizwa.
Yeah, kabisa. Yeah.
Nimeitwa kwenye mahojiano.
Yeah.
Nimesema jana kwenye Biblia Mungu anasema njoni tusemezane, asema Bwana, na haja zenu zijulikane mbele yake. Sasa siwezi kuja hapa nikaongea tu pasipo kuulizwa.
Kuulizwa.
Ndio maana lile uliloniuliza nililiongea nikaliachia pale kama nilivyouliza. Siwezi kuongeza wala kupunguza kwa sababu hapa ni sehemu ambako nimealikwa, lazima nifate misingi ya mwaliko wangu. Kwa kuwa mmeuliza, sasa naomba niwajibu. Cha kwanza kabisa, kama taifa, naomba tuelewane. Na mimi leo naungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kulaani na kukemea na kuonyesha kuchukizwa na kinachoendelea, na haswa hiki cha watu kupotea, kutekwa na watu kutokuonekana, na baadhi wengine wanakuta wameuawa. Na katika hili nitawakumbusha alivyofariki Mzee Kibao na wengine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alijitokeza akasema, ipo, tafute, si tuko online, Google alafu play clip. Rais Samia alisema, nimechukizwa sana na hili jambo, nimehuzunishwa sana na hili jambo, na ninaviagiza vyombo vya usalama vifanye kazi haraka, viniletee majibu. Kwa hiyo nataka tukubaliane, sio wewe, sio Gwajima peke yake, sio hawa wanaochati kwenye social media. Kila mtu anaumizwa na hili jambo. Rais mwenyewe anaumizwa na hili jambo. Waziri wa mambo ya ndani mara zote alishaongea kuumizwa na nini na hili jambo na kumtaka IGP afanyie kazi hili jambo. Sio tunaelewana? Achana na hiyo clip kwanza kabla hujacheza. Nataka twende mimi na wewe. Kwa hiyo katika hoja hii sio sisi tunaumizwa. Gwajima huyu msanii huyu anaibuka sasa hivi anaonyesha kuchukizwa. Rais wetu alishatoa taarifa. Rais, unajua tatizo wa Tanzania tunasahau upesi. Rais alitoka hadharani na kusema kwamba jambo hili halifurahishi. Sasa leo.